Ilisha.
Tunajihusisha na doria za masafa marefu na masafa mafupi kuzunguka wilaya yetu ya Mpwapwa. Kwa mfano, kwenye kingo za milima ijulikana kama milima ya Ota, kumekuwa na changamoto ya mashamba ya bangi. Mara kwa mara tumekuwa tunaamka kama kikosi kazi usiku wa manane, tunaenda mpaka tunaacha magari, unatembea umbali wa kilomita 8 mpaka 10 kufika mashambani. Tunayakuta, unaweza ukakuta sometime kuna watu ambao wako kwenye mashamba wanalinda mashamba yao ya bangi. Tumekuwa tunawakamata, tunahakikisha kwamba tunawafikisha wahoji, then tunawafikisha mahakamani ili sheria ifuate mkondo wao. Kwa hiyo unaweza kukuta shamba moja eka moja ameweka mbegu ya mahindi, mche wa bangi, mche wa mahindi, mche wa bangi, mche wa mahindi. Lakini pindi unapowakuta waathirika sana ni vijana ambao tunawategemea kwamba ni taifa la leo hii.
Kijana anayejielewa, kijana anayejitambua, kijana havuti bangi, kijana havuti Kijana anajishughulisha.
Bange.
Kama uko shuleni unasoma. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tuepuke matumizi ya dawa za kulevya kwa afya, nguvu, kwa afya na nguvu kazi ya taifa letu. Vijana wenzangu, hasa wa Mpwapwa, tuache matumizi ya bangi. Tuache matumizi ya nini? Kuvuta bangi ni ushamba. Kuvuta bangi ni nini?
Ushamba.
Kuvuta bangi ni nini?
Ukolo.
Tunahitaji kuwa na afya njema ili tuendelee kuendeleza taifa letu.
Niwaombe sana Watanzania wote kupitia concert hii la Kibakwe kuwakumbusha kwenda kujiandikisha na kuhakikisha kwamba tunapiga kura siku ya tarehe 27 mwezi Novemba kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Uchaguzi unaounda serikali ya mtaa ni uchaguzi muhimu sana, tusiupuuzie, tuupe umuhimu wa hali ya juu na tuweze kushiriki kama ambavyo imeelezwa.